السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وعلى آله وأصحابه وكل من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فأوصيكم أولا وأوصي نفسي بتقوى الله، لأنها وصية الله في الأولين والآخرين. ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehema na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani huo ndio wasia Allah ametuhusia sisi, na wasia huo umeusiwa umma uliokuwa kabla yetu sisi. Ndugu Waislamu, mada yangu leo nitapenda kuanza na swali. Je, ni nani ambao kwamba hana stress katika dunia hii? Yoyote ambao kwamba katika msikiti ana yakini ya kuwa yeye hana stress, anyoshe mkono. Maisha yake mashaallah mazuri, hana stress, hana dhiki, hana matatizo, anyoshe mkono. Kunao? Ama swali langu halijafahamika? Ambaye kwamba hana stress anyoshe mkono. Aya, ambaye kwamba yuko na stress anyoshe mkono. Yule ambaye kwamba yuko na stress anyoshe mkono. Mbona wengine hawanyoshi? Ama ni kwa vile hawana wao. Sasa ni moja katika mawili, ima unyoshe uko nayo ama unyoshe hauna. Sasa bimaana sote hapa tuko na nini? Sote tuko na stress, si ndio? Stress ni kitu pekee ambacho kwamba binadamu wote hawakipendi, lakini stress ni kitu pekee kila mmoja yuko nayo. Pamoja na kuwa hatuipendi, lakini sote tuko na nini?
Stress. Kwa nini tuwe na stress? Kitu cha kwanza tumuelewe ya kuwa ni lazima katika dunia hii tuishi na stress kwa sababu tuko duniani. Peponi ndo Allah amwambia Adam, inna laka alla tajua fiha wala ta'ra wa annaka la tadhma'u fiha wala tadha. Peponi ndo hakuna njaa, peponi ndo hakuna ugonjwa, peponi ndo hakuna uzee, peponi ndo hakuna kifo. Dunia hii ni duni, ndo maana tutaishi tukiwa na stress. Kila mmoja muone mwenye pesa yuko na stress, asiyekuwa na pesa yuko na stress, aliyokuwa na uzima yuko na stress, aliyokuwa mgonjwa yuko na stress, asiyekuwa kiwete yuko na stress, aliyokuwa kiwete yuko na stress. Kila mmoja yuko na stress. Kitu cha kwanza tu cha msingi hapa tukielewe ni kwa sababu tuko duniani, ndio maana lazima sote tuwe na stress. Hiyo iwe ni ishara pekee ya kutufahamisha kwamba dunia ni duni, ndio maana tuishi na stress katika dunia hii. Ndio maana Allah ameshasema laqad khalaqna al-insana fi kabad, tumemuumba binadamu kwa mateso, tumemuumba binadamu kwa dhiki. Ukiwa mtoto mdogo wadhikishwa kwa kuwa kila wakati umefungwa vitambara tu, utafikiri ni sanda. Ukiwa mtu kidogo umeinukia, wadhikishwa kila wakati umefungika shuleni, wewe shule tu shule, mtamaliza lini kurauka? Ukimaliza kurauka waingia katika dhiki ya majukumu, haulali tena, bado wewe utoka stage hii waingia stage hii. Ukiingia kwa dhiki ya majukumu, ushapata mtoto mmoja, majukumu yanzidi. Kuna baba mmoja amewahi niambia, yeye wakati yuwasomesha yuwalea watoto wake miaka ya nyuma kama 30 hivi ama 40, anaambia ilikuwa akilala masaa mawili peke yake, si zaidi hapo. Kwa nini? Kwa sababu asubuhi saa 12 atakana kazini, yutoka kazini saa 12 jioni. Akitoka saa 12 jioni anatakiwa muda wa saa, yani saa 1 kamili anatakiwa aende mahali awe nani? Awe bawabu mwenye kuchunga mpaka siku ya pili alfajiri. Siku ya pili alfajiri yuko na masaa mawili tu, saa 10 mpaka saa 12 peke yake. Saa 12 ikifika yuenda zake kazi ya mchana, ikifika jioni arudi zake kazi ya usiku. Yafanya huku na huku, nasema huku na huku, pesa anayopata ilikuwa kidogo, lakini ilikuwa yasaidia. Kwa hiyo haumalizi stress katika dunia hii, stress haziishi. Na pale unapoona dawa ya stress ni kujinyonga ama kujiua, elewa ya kuwa waanzisha stress nyingine upya. Alafu tuacheni kudanganyana. Mtu akifa sema rest in peace. Mimi nakwambia ame rest in peace. Huyo yuko kwa matatizo, labda wewe hujui. Ulijuaje kwamba yuko katika peace huko alipoenda? Hakuna cha rest in peace. Wengine tukaanza kusema ameenda kwa mathwahu al-akhir, kwa makazi yake ya mwisho. Kaburini si makazi ya mwisho. Kwa hiyo ukaona kwamba una stress wewe utaenda panda nyumba ya ghorofa ujiangushe mpaka chini ufe, hiyo si dawa ya kumaliza stress, bali hiyo ni dawa ya kujiongezea ma stress. Dunia ni duni, ndo maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na stress kubwa katika dunia hii. La'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bihadha alhadithi asafa. Wewe Mtume Muhammad, umekaribia wewe kuiua nafsi yako kwa stress. Hawa watu wakikosa kuamini, uko na stress nyingi na huzuni nyingi. Kwa nini hawa mimi uridu lahumul hidayah fayuriduna linnasi alghiwaya, Mimi nataka wao waongoke. Yani yuko na hamu. Yani lao ingekuwa huku kuongoka ni milki ya Mtume Muhammad, basi watu wote duniani wangeongoka, lakini ni milki ya Allah tabaraka wa taala. Yahdi man yashau birahmatihi wa yudhillu man yashau bihikmatihi, anamuongoza anayemtaka kwa rehema yake na anampoteza anayemtaka kwa hikma yake. Bali kitu muhimu ambao kwamba mwatakiwa muelewe ni hichi: kumbe sisi kupata stress duniani ni neema, si adhabu. Kule wewe Allah kukujalia upate stress, usiudhike wala usidhikike wala usipatwe na ususuwavu wala usipatwe na ukakasi. La, jua ya kuwa kule kupatwa na stress ni neema. Sisemi mimi, anasema mmoja katika maulama Al-Manawi, anasemaje? Anasema al-ahzanu wal-akdaru fi hadhihi ad-dari rahmatun min al-aziz al-ghaffar. Huzuni na tabu na mashaka katika dunia hii, kule kupatwa na huzuni na mashaka na tabu ni rehma kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa nini amesema maneno haya Imamu Al-Manawi rahimahullah taala? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema maneno haya. Sikieni Mtume amesema nini? Ndo maana kupitia hayo maneno ya Mtume huyo alim Al-Manawi rahimahullah taala akasema kwamba huzuni, stress, mashaka, tabu, hiyo ni alama ya Allah kutuhurumia. Mtume anasema idha kathurat dhunubul abdi wa lam yakun lahu ma yukaffiruha min al-amali ibtalahu Allahu bilhuzni liyukaffiraha anhu. Anasema ikikithiri madhambi ya mja na huyu mja siwe na amali ambayo kwamba itapelekea madhambi yake haya yasamehewe, basi Allah anamtahini kwa kumpatia huzuni, stress, tabu, mashaka, ili apate kumsamehe madhambi yake kupitia mitihani aliyopewa. Pindi tu atakapokuwa mwenye kusubiria kwa mitihani aliyopewa, basi atakuwa ni mwenye kusamehewa madhambi yake. Mimi na nyinyi hapa, ni nani ambaye kwamba hana madhambi? Tuko na madhambi tunayoyajua na tuko na madhambi tusiyoyajua, lakini Mola wetu yote anayajua. Mola wetu yote anayajua. Sasa kule kupatwa na huzuni na tukasubiri stress na tukasubiri, hiyo ni sababu ya kusamehewa madhambi. Lakini leo utapata baadhi ya vijana na mabinti wa Kiislamu wako na stress kwa sababu wameona movie fulani, fulani amemsaliti mwenzake, na huyo aliyosalitiwa ni mtu yompenda kwa movie. Sasa yuko na stress na dhiki, mbona yule jamani amemsaliti yule, kweli ni traitor jamani. Lakini waumini hawakuwa wanapata stress na dunia yao, wao ilikuwa stress yao ni akhira yao. Ndio jambo la kwanza pekee ambalo kwamba waumini wakitia guu mosi guu pili peponi wanasema alhamdulillahi alladhi adhhaba anna alhazan inna rabbana laghafurun shakur. Tunamuhimidi na sifa zote njema ni za Allah tabaraka wa taala, ambayo kwamba ametuondoshea huzuni. Hakika Mola wetu ni mwingi wa kusamehe na mwingi wa kushukuru. Eleweni ndugu zanguni Waislamu, ndugu zangu Waislamu, fahamuni ya kuwa chanzo cha huzuni inaletwa na nani? Inaletwa na shetani. Innama najwa minash shaitani liyahzuna alladhina amanu.
Shetani ndo anasababisha watu wahuzunike, na kila mtu anapohuzunika shetani yufurahi. Kila unapoketi umehuzunika, stress, hauna raha, shetani ndo asema hapo mambo yashaingiliana. Ndo pale anapokupelekea wewe unatia watu kabari, ndo pale anapokupelekea wewe wacha kujitia watu kabari, wewe mwenyewe jitia kitanzi, waona hiyo ndo solution, kumbe ni problems, si solution. Kwa hiyo wewe usitarajie katika dunia hii wewe utakuwa na raha tu. Raha haidumu, huzuni haidumu, kicheko hakidumu, kilio hakidumu, maisha hayadumu, afya haidumu. Mmoja katika wafalme aliwaita watangazaji habari, akamwambia, mimi nataka niwapatie mtihani, atakayefaulu mtihani huu basi yeye ndiyo atakuwa spokesman wangu. Mtihani gani tena huu? Akasema, nataka muniapatie neno ambalo kwamba yatakuwa ni madogo ama ni machache mno kiasi naweza kuweka kwa pete yangu, na hayo maneno kila nikiyaona, kama itakuwa nimefurahika nitahuzunika, na kama itakuwa nimehuzunika nitafurahika. Kwanza yawe maneno machache yenye kuingia kwa pete yake. Pili, yawe ni maneno ambayo kwamba nikiwa niko kwa furaha, nikiona hayo maneno furaha yangu ndio imeshakwisha hivyo na huzunika. Na nikiwa niko kwa huzuni, nikiona hayo maneno huzuni yangu imekwisha na furahika. Fanyeni hiyo kazi, atakayefaulu yeye ndio atakuwa spokesman wangu. Mtoto akatoka pale yufikiria, neno gani? Neno gani nitasema? Keti, ameeleza wazazi wake situation. Akaketi nyumbani pale chumba chake, yufikiria. Mara baba ombe mke wake, kaniitie mwanangu, najua hajalala, yufikiria huko. Sasa usiku bwana mzee ashalala. Muite. Kifika jamaa keti tu yufikiria neno gani atatoa. Bas mtoto alipokuja kwa babake, baba amwambia, nieleze shida zako mimi nikusaidie, mimi ndo mzazi wako. Baba bwana, sina shida yoyote. Wewe uko na shida niambie, nitakusaidia mwanangu. Akamweleza baba, ndio hivi na vile, hili ndio jambo la nifanya nikose usingizi nafikiria. Akamwambia, mwanangu, jambo dogo tu, chukua neno nasema alwaqtu yamdi, muda unaisha. Muda unafanyaje? Unaisha. Kwa hiyo muda utakaokuwa na huzuni utaisha, muda utakaokuwa na furaha utafanyaje? Utaisha. Sasa yule mfalme akiangalia ile pete, alwaqtu yamdi, muda unaisha. Akiwa yuko na huzuni, unajua muda wa huzuni utakwisha, kwa hiyo ana furaha. Akiwa yuko na furaha, yajua muda wa furaha utakwisha, yaona nini? Yaona huzuni. Hakuna kinachodumu katika dunia. Sote tuko na stress. Ni vitu gani ambavyo kwamba vinawafanya watu wapatwe na stress? Nitataja tu vitu vichache, alafu baadaye tuje tuongelee athari ya stress. Stress iko na athari gani? Alafu tuje tuwamalize kama muda utakuwa, ni ipi tiba ya stress. Kwanza tufahamuni ya kuwa tumetangulia kusema maadamu tuko duniani lazima tutapatwa na stress kwa sababu ni sehemu duni. Peponi ndo hakuna stress. Kitu cha kwanza kinamfanya mtu awe na stress ni madeni. Ukiwa na madeni lazima una stress. Sawa wewe ni mlipaji madeni, sawa wewe si mlipaji madeni, ni lazima una stress.
Sawa, umechukua ile deni, wasema huyu mpumbavu amenipa, fikiri nitamlipa mimi, simlipi. Uwe uko na nia ya kulipa, usiwe na nia ya kulipa, deni liko na stress. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuona mmoja katika masahaba yuko msikitini muda ambao kwamba si wa ibada wala si wa swala, yeye yuko msikitini ameketi. Mtume anamuuliza yule mtu, kwa nini wewe muda huu wa sasa uko msikitini? Akasema, humumun lazimatni wa duyunun dayaqatni, stress zimenikumba mimi na madeni yamenidhiki mimi, kwa hiyo nimeona hakuna kwengine pa kukimbilia zaidi ya hapa msikitini. Watu wema, Mtume sallallahu alaihi wasallam kana idha hazabahu al-amru badara ila sala, anapozongwa na mambo, anaposongwa na mambo, anapodhikika na mambo, anakimbilia kuswali. Na huyo amekimbilia msikitini kwa sababu anajua kule atamwomba Mola wake amfariji. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia, nisikujulishe maneno ukiyasema, adhhaba Allahu hammak wa qadha Allahu anka dainak. Ukiyasema maneno stress zitakuondokea na deni lako litalipwa. Sio litalipwa kwa wewe kusema hayo maneno alafu keti, you are doing nothing, haufanyi chochote, atala batala, haufanyi kitu chochote, omba dua tu alafu waketi. Hakuna kitu kama hicho. Omba dua, utie bidii. Ukiwa na nia ya kulipa deni, basi Allah atakusaidia ulipe deni. Na wako hatarini wale ambao kwamba wako na uwezo wa kulipa deni lakini hawataki kulipa deni, ingawaje wao wako tayari kutoa sadaka. Wako hatarini kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, la'ana Allahu al-ghaniyya al-mumatila, la'ana Allahu al-ghaniyya al-mumatila, amelaaniwa na Allah tajiri ambaye kwamba hataki kulipa deni, Allah amemlaani. Sasa huyu maskini ya Mungu yutaka kulipa deni lakini ameshindwa na stress, amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia soma maneno haya, yahifadhini haya maneno vizuri. Allahumma inni a'udhu bika min alhammi walhuzni wa a'udhu bika min al'ajzi walkasali wa a'udhu bika min aljubni walbukhli wa a'udhu bika min ghalabati ad-daini wa qahri ar-rijal. Dua hii muhimu, iombe kwa yakini, kwa unyenyekevu, kila wakati kariri. Alafu baadaye tawakkal ala Allah, hangaika. Hii ni dua ya kwanza. Dua ya pili pia imethibiti Mtume kusema yoyote aliyokuwa na deni akithiri kuiomba, ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, Allahumma kfini bihalalika an haramik wa aghnini bifadlika amman siwak. Ukisoma dua hizi ukakithirisha kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, bila shaka Allah atakufanyia wepesi wa wewe kuweza kuweza kulipa deni lako. Sasa Abu Dharr anamwambia Mtume, mimi niko na stress, niko na madeni yamenidhiki. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam anampatia tiba hii. Si uombe hii dua aliyakuwa umeketi tu haufanyi chochote. Omba dua na ufanye bidii.
Kwa sababu Allah tabaraka wa taala hakujalia kitu chochote kipatikane rahisi rahisi bila sababu. Kila kitu amejalia sababu. Ikiwa miujiza amejalia na sababu, itakuwa mambo mengine. Musa alayhi salatu wassalam, bahari kupasuka apite, alifanyaje ile bahari mpaka ikapasuka? Allah mwambia idrib bi'asaka al-bahra, piga kwa fimbo yako bahari. Fanfalaqa, ile bahari ikapasuka. Fakana kullu filqin katawdi alazim, ikawa kila sehemu ambayo kwamba imepasuka, maanake ilipasuka sehemu 12 kulingana na kabila 12 za Banu Israili, ikawa kila kabila ipita kwa barabara yake. Na kwa sababu Banu Israili walimsumbua sana Musa, wakawa wanaogopa, wanaona ya kuwa sisi tukipita huko tuone wenzetu, kwa hiyo inaweza kuwa wenzetu wameangamia. Allah kajalia wale wa huku waona wa huku na wa huku waona wa kule, kila mmoja anamuona mwenzake. Sasa swali ni je, hivi nyinyi mnaamini ya kuwa ile bakora ndio imepasua bahari ama bahari imepasuka kwa muujiza wa Allah? Bahari haijapasuka kwa sababu ya bakora. Bahari imepasuka kwa sababu ni miujiza kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Lakini swali la kujiuliza, ikiwa bakora si yenye kusababisha bahari ipasuke, kwa nini Musa ameamrishwa apige bahari na bakora? Ili kutupatia funzo kwamba pia miujiza haiji bila sababu. Sasa na wewe ukitaka Allah akusalishie mambo yako, shika sababu. Likulli shay'in sababa fa atba'a sababa. Kila kitu kina sababu, fuateni sababu. Usiombe dua hii alafu umeketi nyumbani ungojea uletewe pesa wewe upate kulipa deni. La, omba dua alafu ujitume, utawakkal, mwisho wa kwisha uridhike na kile Mungu alichokujalia upate. Kile alichokujalia Mungu upate ni khairi kwako, na ile kiasi aliyokujalia Mungu upate ndio riziki yako, haitazidi kama vile haitapungua. Kitu cha pili nawapigieni mfano. Maryam alayha salatu wassalam, Maryam yeye amejifungua. Mnasemaje mwanamke akijifungua huwa yuko na nguvu ama hana nguvu? Hana nguvu. Isitoshe, wacha kukosa nguvu kwa kuwa amejifungua. Hawa wanawake wetu wanajifungua baada ya kuwa tayari ile barabara ishaekwa redi. Kwa kuwa kunao mechi imefanyika, ukapiga penalty, ukagonga neti, ndio ikapatikana capital D, sasa ndio yajifungua. Lakini Maryam alayhi salatu wassalam hakuna penalty iliyopigwa, hakuna neti iliyogongwa, isipokuwa capital D imepatikana kwa muujiza wa Allah. Kwa hiyo barabara haijaandaliwa. Hebu pigeni mahesabu, alafu siku za operation ni ile ile barabara, mtoto anatoka na pale. Huyo amepata dhiki na maumivu kiasi gani, na hali yake imedhoofika kiasi gani, na Allah ndiye yajua hali yake. Ilikuwa mwambie mimi nakuletea moja kwa moja. Hebu pimeni, angalieni hii Qur'an vile iko na maajabu. Maryam yuko mzima, hana dhiki, hana maumivu, hajadhoofika hali yake. Allah anamteremshia riziki kutoka mbinguni. Kullama dakhala alaiha Zakaria almihrab wajada indaha rizqa qala ya Maryam anna laki hadha qalat huwa min indillah. Huyu yuko mzima, hana matatizo, hana dhiki. Zakaria akiingia kwake yuona subhanallah, matunda ambayo kwamba yafaa yapatikane wakati wa baridi yamepatikana wakati wa mchana, na matunda ambayo kwamba yapatikana wakati wa mchana Maryam yuwapata wakati wa baridi. Sasa muulize, umetoa wapi hivi? Maanake sokoni pia havipatikani hivi vitu. Maryam ambaye yuko mzima, hana dhiki.
Anamwambia huwa min indillah, inatoka kwa Allah, inna Allah yarzuqu man yashau bighairi hisab. Ikiwa yuko mzima Allah anamruzuku, si ni aula zaidi akiwa yuko katika dhiki na katika udhaifu wa kujifungua, ndo Allah mruzuku vizuri pale bila kumtaabisha. Lakini pale ambapo kwamba hali yake imedhoofika, Allah hakumletea akamteremshia kama mwanzo. Alimwambia wahuzi ilaiki bijidhi nakhla tusaqitu alayki rutaban janiya, tingisha mtende ewe Maryam, ikuteremkie tende ule. Ewe Mola wangu, nilipokuwa niko sawa sina dhiki uliniletea, saa hii niko na dhiki, nimejifungua, afya yangu imedorora, ndo anaambia nitingishe. Funzo kwetu, kila kitu kinahitaji sababu. Wewe kuwa miraba minne, enusha jim, songea, wachana na jim, enusha dhad, wachana na dhad, enusha mpaka kaf na lam, fika mpaka ya, usiinushe jim, fika mpaka ya, wewe maliza hurufu lijai zote, waachie wengine jim. Lakini uwe na miraba minne, huwezi shika mtende ukatingisha tende zikaanguka, huwezi hata kidogo, hata bahati mbaya huwezi. Lakini angalia mwanamke huyu, kisha yutoka kujifungua, Allah anamwambia tingisha mtende, tende zitateremka. Kwani zile tende ziliteremka kwa sababu Maryam alitingisha mtende, ama ziliteremka kwa sababu ya uwezo wa Allah tabaraka wa taala na muujiza wake? Hii inatujulisha kwamba kila kitu ni sababu. Omba dua na utafute sababu. Deni ni kitu kizito sana, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam afikia mahali hivi. Nyinyi mnaonaje? Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko hai kabisa. Ni neema kubwa mtu afariki alafu mwenye kumswalia ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini Mtume yuambia masahaba, sallu ala akhikum, mswalieni ndugu yenu, kwa sababu mimi siwezi mswalia mwenye deni. Hii ni kuonesha hatari. Wewe uko hai, kimbilia kulipa deni. Deni imepelekea mpaka Mtume awache kuwaswalia baadhi ya watu kwa sababu ya deni. Mpaka yatokea Abu Qatada radhiallahu anhu anasema deni lake iko katika dhima yangu, mimi nitailipa. Lakini wakati huo ilikuwa madeni yalipwa. Wakati huu watu kwanza, watu hawakimbilii kulipa madeni. Ndio kaona kila yoyote anayeswaliwa lazima isemwe. Anayemdai maiti akutane na familia ya maiti, na anayedaiwa na maiti basi ajiletee yeye mwenyewe mahakamani. Lakini hii yasemwa tu, ni simple, yani yasemwa tu. Ukija ukidai deni lako, shekhe, utaambiwa ulete uthibitisho mwingi mpaka mwisho wa kwisha ulipwe, yaruka hivyo. Kabla kuambiwa ulete uthibitisho, utaambiwa shekhe, hauna huruma na maiti, ameshakufa na bado pia wamdai. Iko wapi rahma? Shekhe, ni haki yangu bwana, nikidai ni haki yangu. Wacha kuniambia masala rahma, tukuandikishana kwamba rahma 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 ni khiari yangu. Haya, ikiwa una rahma, lete makaratasi tujue kama kweli. Watu wengine ni marafiki waaminiana, hawaandikishani, maskini ya Mungu. Alafu leo wamwambia lete makaratasi, na wewe wajua ya kuwa kweli mtu wangu alichukua kwa huyu, lakini kwa sababu hana makaratasi, hiyo ndio njia pekee ya kumshikilia ili asinikomoe hata shilingi huyu. Unamwona mtoto huyu alia sana, yamhurumia babake, muondoka. Kama kweli wamhurumia babako, kabla ile mali kugawanya mapande pande, kwanza mlipie babako deni lake. Babangu ameacha milioni 10 na hiyo daiwa milioni 12. Sasa itakuwaje ustadhi? Zitoweni hizo milioni 10 mumlipie yeye deni, msigawanye mirathi. Ikiwa kweli mwampenda baba yenu au mama yenu au yoyote katika familia yenu. Lakini yako wapi haya? Mali ya maiti kabla haijagawanywa kwanza inatumika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza kuandaliwa yeye mazishi yake. Sehemu ya pili kulipiwa madeni yake. Na deni si lazima tuwe mtu yomdai, hata lile deni anayodaiwa na Allah imeketi miaka nenda miaka rudi, buda huyu hajawahi toa zaka hata mara moja.
Leo amekufa, ni lazima upige mahesabu ile zaka ilikuwa inatakiwa atoe miaka yote ni ngapi, mumtolee. Deni pia ya Allah lazima ifanyeje? Ilipwe. Tusipambanikie tu kugawanya mali. Kitu cha tatu, wasia aliotoa katika mali yake, mfano ifanywe wakfu nini, thuluthi ya ile mali ni ruhusa afanywe wakfu, ni ruhusa itolewe kulingana na wasia. Baada hapo ndo tuje sasa tugawanya vipi mali. Lakini haya yako wapi? Ni nani atafanya? Bali leo mtu aliyefariki yadaiwa, na yule aliyokuwa hai kwa kuwa amefiliwa pia yeye yuongeza madeni. Unajua kivipi? Huyu aliyefariki yuko na deni atakiwa alipe, na baada ya kufariki watu watajazana breakfast, lunch, supper, siku tatu wao wameketi tu, hawafanyi kazi yoyote, wameketi wangojea kula usubuhi, mchana, jioni. Wewe uliofiliwa watafuta madeni kulisha watu waliokuja kukupatia pole. Kwani hao wamekuja kukupatia pole ama kuja kuongezea msiba? Badala wewe ndio umefiliwa, watu wa kuandalia kwa kuwa uko na kitu kilichokushughulisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam aambia watu, isnau ala Ja'farin at-ta'am, wafanyieni watu wa Jaafar chakula, kwa sababu wamepatwa na mtihani mzito leo kwa kufiliwa. Lakini leo anayefiliwa ndio yuandalia watu maregedi. Sasa mwisho wa kuisha watu wakimaliza kula, baada ya wiki moja hivi mnatumiwa message, haya, kile chakula mtakula todaiwa pesa kadhaa, kila mmoja atoe shilingi 500 500 kwa sababu ni deni. Yaani watu kujikalifisha huko kote? Mbona watu wajisumbue huko kote? Hii yote ni kwa sababu siku zote tukiacha sunna tutaingia katika mashaka na matatizo. Deni, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nafsul mu'mini mu'allaqatun bidainihi, nafsi ya mu'min imefungamanishwa na deni lake, haingii peponi mwenye deni mpaka lile deni likidhiwe au mwenye deni anayedai deni asamehe. Leo tuko wakati ambao kwamba mtu asiyedaiwa tunamwona mjinga, tunasema mwerevu ni mwenye deni. Zamani ilikuwa tunajua mwenye deni ni mtu ambaye kwamba ni maskini, lakini leo hata watu mabilionea pia wanadaiwa. Bali deni liko, na Mtume sallallahu alaihi wasallam pia aliwahi chukua deni, na hiyo imaanishi kwamba kuchukua deni ni sunna. Maanake watu wakisikia Mtume pia watabadilisha kibao waseme kwa hiyo kuwa na deni sunna. Si tushazoea sunna ni kile kitu alichokifanya Mtume. Sasa Mtume pia alichukua deni, sasa na sisi tukichukua deni sunna? Hakuna sunna hiyo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alichukua deni kwa Myahudi, kisha baadaye lililipwa na Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Hadithi ya pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema anna Allah ta'ala yaghfiru lishahidi kulla shay'in illa ad-dayn, Allah anamsamehe shahidi, mtu shahidi aliyekufa jihad anasamehewa kila kitu isipokuwa deni asamehewe. Kwa hiyo lazima tujibidishe kulipa madeni. Deni tujibidishe kulipa, tusingojee kufariki itangazwe msikitini. Haya, leo watu wanakuwa na madeni mengi mpaka ukimuuliza wakumbuka madeni yako yote, asema na mengine pia siyakumbuki, mengine pia sifanye sikumbuki. Ni lazima tufanye bidii kulipa haya madeni. Wanasema wenye hekima, la humuma illa hamma dain, hakuna stress kushinda stress ya deni. Deni kweli kuna stress. Kwa hiyo jambo la kwanza linalomfanya mtu awe na stress ni madeni. Nilipouliza, je, mko na stress? Kila mmoja asema ndio, tuko na stress. Sasa nauliza, je, mko na madeni? Msinyoshe mkono lakini. Sasa jiulize swali, ndio uko na stress. Je, hiyo stress yako sababishwa na madeni?
Ikiwa uko na madeni, jua hiyo stress pia ipata kupitia madeni. Sababu ya pili inayomfanya mtu awe katika stress, atuhmatul batila, kule mtu kutuhumiwa kitu ambacho kwamba hana, kusingiziwa kitu cha urongo. Hii ndio kufanya uwe na stress, uwe na dhiki. Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa yuko na dhiki na stress mno, yatuhumiwa, msimsikilize Muhammad, innahu kadhab. Allah sema sata'lamuna ghadan manil kadhabu al-ashir, ni nani jirongo tena jiovu kabisa. Msimsikilize Muhammad innahu sahir, msimsikilize Muhammad innahu shair, msimsikilize Muhammad innahu majnun, msimsikilize ni muongo, msimsikilize ni mchawi, msimsikilize ni mwandawazimu, msimsikilize ni mshairi. Sasa mimi naulizeni swali, kuna siku ushawahi kuona mwandawazimu mkweli? Au kuna siku ushawahi kuona mwandawazimu mrongo? Mwandawazimu huyo, hao wandawazimu wa Port Reitz hao ni wa kweli, lakini wandawazimu wa Coast General wale ni warongo warongo. Ushaisikia hivyo? Hii kupe funzo kwamba siku zote mtu muongo ni mwenye akili. Hakuna mtu muongo ambao kwamba hana akili. Ikupe funzo siku zote mkweli ni mwenye akili. Hakuna mwandawazimu ambao kwamba ni mkweli, hakuna. Kwa sababu ili uwe muongo ni lazima ujue ukweli ni huu, uubadilishe, ndio utakuwa ni muongo. Lakini wewe hujui ukweli ni gani, utaitwaje muongo? Na njia pekee ya kufanya ujue huu ndio ukweli na huu ndio uongo ni akili. Sasa wandawazimu hawana akili, wataitwaje Muhammad ni mwandawazimu, kisha aitwe Muhammad ni muongo? Ingia kweli katika akili? Kibaya zaidi wasikia mwandawazimu kisha mchawi. Uliona wapi mchawi kisha ni mwandawazimu? Hana akili alafu ni mchawi. Sasa vile vitu utavichanganya changanya vipi? Ataweza kuvichanganya kweli? Hawezi. Sasa unamsingizia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume yupo na dhiki mpaka Allah yuielezea ile dhiki Mtume inampata kwa kusingiziwa. Anamwambia Allah, walaqad na'lamu annaka yadhiqu sadruka bima yaqulun fasabbih bihamdi rabbika wa kun minas sajidin. Kiuhakika tunajua ya kuwa unapatwa na dhiki kwa yale wanaoyasema kukusingizia. Msabbih Allah. Pia njia ya kutoa stress na dhiki ni kukithirisha kufanyaje? Kumsabih Allah. Ile dua nilimwambia muisome ya deni na kukithirisha kumswalia Mtume, pia kithirisha kumsabihi Allah, kwa sababu ukikithirisha kumsabihi Allah dua yako afanyaje? Yakubaliwa. Sawa. Musa alayhi salatu wassalam alipomuomba Allah dua, Allah alikubali dua baada yeye kutaja kwamba atakithirisha kumsabihi. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli Haruna akhi ushdud bi azri wa ashrikhu fi amri. Dua imejibiwa bado, lakini sikia mwisho. Kwa nini waomba haya yote? Kay nusabbihaka kathira wa nadhkuraka kathira innaka kunta bina basira. Qala qad utita su'laka ya Musa. Ili tukusabihi kwa wingi na tukutaje kwa wingi. Wewe ndio mwenye kututizama na kutuhifadhi na kutuchunga. Allah anamwambia ushapewa ulichokiomba. Sasa Mtume Muhammad yukumbwa na dhiki, Allah anampatia solution mbili: msabihi Allah na kuwa mwenye kusujudu, kuswali. Sheikh, ukiswali Kama uko na stress zitakuondokea stress, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alijua ya kuwa kufanya ibada ndo njia pekee ya kupata raha. Anamwambia Bilal, arihna biha ya Bilal, tutie raha kupitia swala ewe Bilal. Kwa nini? Kwa sababu mpaka Bilal adhini ndo watu wafanyeje? Wasali. Tutie raha kupitia swala ewe Bilal. Lakini je, leo sisi twaswali tuipate hiyo raha? Tukiswali tuipate hiyo raha? Hatuipati hiyo raha. Kwa nini hatuipati? Kwa sababu ibada ni chakula cha moyo. Siku zote wewe ukila chakula wasikia raha, si ndio? Lakini ukiwa mgonjwa shekhe, na umewekewa biriani ya kuku, utasema niongezee au utasema sitaki? Utaikataa mwenyewe kwa sababu ni mgonjwa. Na ibada hivyo hivyo ni chakula cha moyo, ni raha. Lakini pale nyoyo zetu zilikuwa ziko na maradhi, ndio ikawa hizi ibada tuzionelei raha yake. Mtume yutuhumiwa, yupatwa na dhiki, Allah yompatia solution. Sikieni Aisha radhiallahu anha alipotuhumiwa kitendo ambacho kwamba hajakifanya, akaitwa Aisha ni mzinifu radhiallahu anha. Hivi wewe nakuuliza swali, mke wako, mtu amwambie mke wako mzinifu bwana, utasikiaje wewe? Utasikia raha? Si utasikia machungu? Kwa nini leo watu wanaoita mke wa Mtume Aisha ni mzinifu, sisi tunasema hawa ni ndugu zetu, yafaa tuwe na wao pamoja? Wewe mke wako akiitwa mzinifu utampiga huyo anamuita mke wako hivyo ngumi za kila rangi, red, blue, green, white, black, ngumi zote utampiga. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam asingizia mke wake mzinifu, wanasema tuacheni ndugu zetu hao, maadamu wamesema la ilaha illallah Muhammad rasulullah, ndugu zetu. Aisha radhiallahu anha ni mama yetu. Annabiyu aula bilmu'minina, annabiyu aula bilmu'minina minkum. Allah sema wa ummahatu wa azwajuhu ummahatukum, na wake ni mama zenu. Ndo maana mtu hawezi kumuoa mamake. Ndo maana sisi tukaharamishiwa kuwaoa wake wa Mtume kwa sababu ni mama zetu. Na tu nitatoa faida hapa kidogo, najua nimetoka nje ya mada, lakini nataka nitoe faida nyingine nzuri. Imekuwa ni haramu kwa watu kuoa wake wa Mtume kwa sababu tu hakuna mtu bora zaidi ya Mtume. Mtu akifiliwa anaomba dua, sema Allahumma ajirni fi musibati hadhihi wa khulufni khairan minha, ewe Mola wangu nilipe kwa msiba wangu huu ujra na nipatie badili ilikuwa bora kushinda hii. Ummu Salama aliomba dua hiyo baada ya kufariki bwanake, akamuuliza Mtume, Mtume akamwambia omba dua hiyo, Allahumma ajirni fi musibati hadhihi wa khulufni khairan minha. Anauliza ni nani ambao kwamba ni bora kuliko bwanangu Abu Salama? Mtume akamwambia mimi ni bora kuliko bwanako Abu Salama, kwa hiyo mimi nitakuoa. Sasa hao wanawake wa Mtume, Mtume baada ya kufariki ni nani ambaye kwamba angekuwa bora kumshinda Mtume ila waoe wao? Hakuna. Na kwa sababu hakuna, ndio imekuwa ni haramu kuolewa wao. Aisha radhiallahu anha anasingiziwa na ni mama yetu. Wewe wasemaje mama yako asingiziwe mtaani? Mzinifu. Bali wewe ukiingia katika dini hiyo lazima uitakidi kwamba huyu mzinifu huyu. Alafu watu hao wasema tuamini kwamba Muhammad Rasulullah. Waamini vipi? Azaniatu la yankihuha illa zanin au mushrik, alkhabithatu lilkhabithina walkhabithuna lilkhabithati.
Mwanamke mzinifu haolewi isipokuwa na mwanamume mzinifu au mshirikina. Kwa hivyo kusema Aisha ni mzinifu wakusudia Mtume pia hali kadhalika. Sasa Aisha yuko na stress, amesingiziwa yeye ni mzinifu, yeye amezini, hana raha, ametuhumiwa, yuko na dhiki. Uvumi wazidi kuenea, na siku zote habari za urongo huwa zaenea haraka. Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuja kwa Aisha, Aisha, ittaqillaha wa quli alhaqiqa. Ewe Aisha, mche Allah na useme ukweli. Kama umezini sema ukweli. Hapo unajua tupata funzo gani? Hapo tupata funzo kwamba Mtume hajui ghaibu. Mtume ingekuwa anajua ghaibu angemwambia Aisha, mche Allah useme ukweli, ingekuwa tayari ashajua, si ndio? Alafu leo watu wanatoa chomodhi, Mtume bwana anajua ghaibu bwana, tuanze kushindana bure tupoteze time. Kama anajua ghaibu angekuja kumuuliza Aisha, Aisha sema ukweli bwana, kama mzini mche Allah utubie. Aisha amegubikwa na huzuni na huzuni, mwisho akasema innama ashku bathi wa huzni ila Allah, nashtakia stresi zangu na huzuni zangu kwa Allah, yeye peke yake ndo ataninusuru. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuuliza Ali, Ali wasemaje? Habari waisikia vile ni nzito. Ali amwambia Mtume, usijisumbue, wanawake wengi, wanawake wengi. Subhanallah. Maneno haya yalimkwaza sana Aisha radhiallahu anha, wanawake wengi. Aliudhika sana na haya majibu ya Ali ibn Abi Talib radhiallahu anhu. Mwisho kabisa Allah anamtakasa, innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum. Allah kamtakasa kabisa. Mwisho Mtume sallallahu alaihi wasallam anamletea Aisha hizi aya. Aisha amwambia, wadhania nitakushukuru wewe? Sikushukuru wewe, namshukuru Mola wangu aliyenitakasa mimi. Kweli alilia mpaka wazazi wake wakadhania kilio anacholia itasababisha kukatika maini yake, lakini natija iliyokuja ni Allah kutoka mbinguni yomtakasa. Hebu jiulizeni swali, alifurahika kiasi gani baada ya kuona ya kuwa anayemtakasa yeye ni Mola wake, si mume wake? Atafurahika kiasi gani? Na mpaka leo tunasoma aya za kutakasika Aisha radhiallahu anha, lakini wale tunaowaita Waislamu aya hizo hawazioni. Waislamu wenzetu bana wasema la ilaha illa Allah, wale pia. Subhanallah. Kisa cha tatu kinaonesha kwamba siku zote ukituhumiwa wewe utabakia na stress kubwa sana. Ni kisa cha Maryam alayha salatu wassalam. Maryam, Allah tabarak wa taala anasema katika Qur'an, ilipofika wakati wa yeye kujifungua alisema, ya laitani mitu qabla hadha wa kuntu nasiyan mansiya, laiti yangu mimi ningekufa kabla siku hii ya leo na niwe nimesahauliwa kabisa. Hivi mnadhania kuwa Maryam alisema maneno haya kwa sababu ya uchungu wa kuzaa? Uchungu wa kuzaa kwake ulikuwa ni mdogo sana, bali alisema maneno haya kwa sababu ya uchungu wa watu wake watakavyomtuhumu kwamba yeye ni mzinifu. Ikampa stress zaidi, dhiki zaidi, mpaka akasema laiti ingekuwa nishakufa mimi kabla kukumbwa na mastress makubwa kama haya. Allah sema katika Qur'an, Baada ya kuwa Maryam amejifungua na kusema laiti ningekufa kabla siku hizi, na Allah kumwambia tingisha mtende ule, fakuli washrabi waqarri aina. Akarudi kwa watu wake, na watu wake wanamuongelesha, anasema inni nadhartu lirrahmani sawma falan ukallima alyawma insiya, mimi ninadhiria saumu ya kujizuia kutokuongea, sitamuongelesha yoyote, kwa sababu hiyo fahamu ya kuwa akiwaongelesha hawezi kumuelewa, hiyo fahamu ya kuwa akiwaongelesha hawatakinaika na yale atakayoyasema. Sasa ni bora nyamaze. Watu wake wakaanza kumtuhumu, ma kana abuki mraa sawin wama kanat ummuki baghiya, babako hakuwa ni mtu muhuni muhuni na mamako hakuwa ni kahaba, ulitoa wapi hii tabia? Hapa tupata funzo. Siku zote ukimwambia mtoto wewe ni muovu, wakusudia wazazi wake ndio wamemfundisha maovu. Ndio ukaona hawa wanamwambia kwamba wazazi wako hawakuwa wabaya, wewe huu ubaya umeutoa wapi? Bimaana siku zote mtoto akiwa mbaya, wepesi wa kutuhumiwa aliyemfundisha mabaya huwa ni wazazi wake. Kwa hiyo kile unachokifanya ndio unapeana sifa ya mzazi wako. Kama ni kibaya, babake aonyesha pia alikuwa muhuni. Kama ni kizuri, babake ni mswalihina sana. Kwa hiyo wewe angalia wapeleka sifa gani kwa wazazi wako. Maryam yotuhumiwa ni mzinifu, hili lampa dhiki sana. Siku zote kitu ambacho kwamba hujafanya ukituhumiwa, lazima utakuwa na dhiki kubwa, utakuwa na stress kubwa sana, na usipokuwa na subra utafika pabaya. Mwisho Allah tabaraka wa taala akamjalia Nabii Allah Isa akatamka na udogo wake, inni abdullah atani alkitaba waja'alani nabiyya. Kamtakasa mamake kabisa, mimi ni mja wa Allah, si mtoto wa uzinifu. Nikikamilisha hii sababu ya pili kwamba pale unapotuhumiwa kitu hujafanya, unaposingiziwa, usibakie na stress. Namaliza na maneno ya hekima mazuri. Moja katika maulama alipokuwa akitafsiri maneno ya Allah aliyosema bali linsanu ala nafsihi basira, bal binadamu yeye mwenyewe ndio yuifahamu zaidi nafsi yake. Ikiwa kibaya kinachosemwa uko nacho, wewe ndio wafahamu, je, uko nacho ama huna? Ikiwa kizuri watu wasema uko nacho, wewe ndio unafahamu, je, hicho kizuri uko nacho ama hauna? Mwisho akatoa maneno ya hekima akasema, fala yaghurruka kalamu madihin wala yadhurruka kalamu qadihin fa anta ala nafsika basira. Fala yaghurruka kalamu madihin, yasikughuri na kukulaghai wewe maneno ya mwenye kukusifu. Wala yadhurruka kalamu qadihin, yasikudhuru wewe maneno ya mwenye kukukejeli na kukutuhumu. Kwa nini? Fa anta ala nafsika basira, kwa sababu uhalisia wewe ndio waifahamu zaidi nafsi yako. Kile kinachosemwa, je, unacho ama hauna? Isa alayhi salatu wassalam alipokuwa akimuhusia Yahya alayhi salatu wassalam, alimwambia la taghdab, usikasirike. Siku zote ukielezwa kitu ambacho kwamba hauko nacho lazima ukasirike. Ambia la taghdab. Yahya anamuuliza Isa, wa kaifa la aghdab, na vipi mimi nisikasirike? Siku zote ukiudhiwa lazima ukasirike. Sasa kwa nini wanikatalia nisikasirike? Anamwambia in dhukirta fika ma indaka faqul dhanbun dhakarta astaghfirullah minhu, wa in dhukirta ma laysa indaka faqul alhamdulillahi alladhi waqani mimma uyirtu bihi. Ukitajiwa wewe jambo lilokuwa nalo katika mambo mabaya, usikasirike. Sema hili jambo niko nalo na namuomba Allah tabaraka wa taala anisamehe, muombe maghfira Allah. Na ukitajiwa jambo hauna, umetuhumiwa, Sema na muhimidi Allah na kumshukuru ambaye kwamba amenikinga na kunihifadhi na hili jambo ambalo kwamba nimefanyaje, nimetuhumiwa. Bas, kwa namna hiyo utazuia hasira. Sababu ya pili ni kutuhumiwa kitu ambacho kwamba hauko nacho. Sababu ya tatu inampelekea mtu awe na stress ni kutoshukuru, kutoridhika, kutokinai na kile Mungu alichokupatia. Iwapo wewe hautashukuru kile Mungu amekupatia, iwapo wewe hautakinai kwa kile Mungu alichokupatia, iwapo wewe hautaridhika na kile alichokupatia Mungu, utaishi siku zote ukiwa na stress. Nimesoma maneno mazuri sana ya kizungu ya hekima, asema life is a most difficult exam. Many people fail because they try to copy others, not realizing that everyone has different question paper. Mumenifahamu? Life is a most difficult exam. Maisha ni mtihani mzito sana. Many people fail, watu wengi wanafeli katika haya maisha because they try to copy others, kwa sababu wanajitahidi kukopi majibu ya wengine, si majibu ya mitihani waliokuwa nao wao. Wanajitahidi kukopi majibu ya mitihani waliopatiwa watu wengine, not realizing that everyone has different question paper, pasi na kugundua ya kuwa kila mmoja ana karatasi tofauti ya maswali ya mtihani. Yani kila mmoja ana maswali yake. Kwa hiyo ukikopia majibu ya maswali ya mwingine hayataingiliana kuwa ni majibu sahihi ya maswali katika mtihani wako wewe. Sasa lazima ufeli, lazima ufeli. Wala Allah tabaraka wa taala amekujalia una baskili, wewe uko na stress, mimi nataka Honda jameni. Tulia, ukifika muda wako utapita, utafika huko. Lakini wengi wetu tutataka tufaulu wakati tunaotaka sisi, kisha baadaye tutaka tufaulu kwa haraka. Ndio maana tutumia shortcut, na tukitumia shortcut hapo ndo tuharibikiwa zaidi. Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka kuweza kusimamisha khilafa ya Kiislamu, ilikuwa Allah iwezekana tu amtumilize siku hiyo, amemtumiliza mpatie uwezo khilafa isimame. Kwa nini yopata tabu miaka 13 mpaka yofukuzwa Makka, yoenda Madina, yotoka Makka anamwambia Makka, ya Makkata innaki la ahabbu biqa'in ala al-ardi uhibbuha, wewe Makka ni sehemu ambayo kwamba mimi naipenda zaidi, na lau ingekuwa si watu wako mimi singetoka katika mji huu. Lakini muda ulipofika aliingia Makka kwa amani kabisa. La tadkhulunna almasjid alharama insha Allahu aminin, taingia kwa amani bila tabu, musimamishe khilafa vizuri na mchukue uongozi vizuri. Tukienda taratibu kwa muda aliotuwekea Mungu tutafaulu, lakini tukitaka kufaulu kwa muda tunaotaka sisi tutabakia na stress. Kwa hiyo ridhika na kile Mungu alichokupatia kabla haujahuzunika na kile ulichokikosa. Furahika na kile ulichokuwa nacho. Ulichokuwa nacho kina thamani kushinda kile ambacho kwamba hujakipata. Ulichokuwa nacho ni bora kwa sababu Mungu amekuchagulia hicho, na kile unachokitaka ni duni kwa sababu ni chaguo lako mwenyewe. Hivi kati ya kitu alichokuchagulia Allah na kitu unachokichagua wewe, kipi ambacho kwamba kina thamani kwako? Ni kile utakachochagua wewe ama ni kile alichokuchagulia Mola wako?
Usidhanie kheri iko kwa kile unachokipenda, na usidhanie shari iko kwa kile unachokichukia, lakini kheri iko kwa kile anachokipenda Allah na shari iko kwa kile anachokichukia Allah. Kwa hivyo kile alichokuchagulia Allah ni kheri kwako. Shukuru, furahika. Maskini watamani apate pesa, tajiri watamani apate afya yako. Kwa hiyo kila mmoja atamani cha mwenzake. Maskini hana raha, tajiri hana raha, kwa sababu tajiri utamani afya yako na wewe utamani pesa za tajiri, nyote mnakosa raha. Leo kwa kupatia utajiri wangu wote, nipe afya yako, utakubali? Yeye yuko na mapesa yote, lakini yukula kulingana na menu ya daktari, si menu yake. Yuko na mabilionea, lakini chakula anachokula menu yake yazidi bajeti ya chakula chako cha wakati mmoja unachokula wewe. Mkate wa kuchoma na mboga za kuchemsha inakosti pesa ngapi? Ha? Inakosti pesa ngapi mkate wa kuchoma haina mafuta kabisa, alafu mboga ya kuchemsha labda ni 50 bob tu, lakini wewe piga mahesabu kupiga breakfast ile nzito watumia pesa ngapi pamoja na kuwa ni maskini? Mwenzako tajiri bajeti ya chakula chake yazidi 50, wewe maskini bajeti ya chakula chako yazidi 200 kwa mara moja. Ndio mahali kuna mahali nimesoma jamaa ameandika, the richest man has more rooms but no children, and the poor man has more children but no rooms. Tajiri yuko na vyumba vingi sana, lakini maskini hana watoto wenye kuishi katika hivyo vyumba. Na maskini yuko na watoto wengi, lakini maskini hana chumba cha kumpatia kila mtoto aishi ndani yake. Katika hivi viwili wapenda lipi wewe? Uwe na vyumba vingi hakuna wenye kuishi, au una chumba kimoja mna ushirikiano na watoto wako wote ndani yake? Kipi bora? Shukuru na kile alichokupatia Allah, furahika na kile alichokupatia Allah tabaraka wa taala. Bila shaka ukiishi kwa namna hiyo hautakuwa na stress, lakini pale ukikosa kukinai kwa kile alichokupatia Allah na kufurahika nacho na kushukuru na kuridhika, utaishi ukiwa na stress. Ama niendelee? Tutaswali hapa. Fahamu ya kuwa chochote kile ambacho kwamba kinakukumba katika maisha ni kheri kwako kwa hali yoyote ile. Kwa hali yoyote ile, wewe ridhika, jua ya kuwa kuna kheri, kuna kheri. Kuna jamaa mmoja alikuwa na watoto watano, na watoto hawa watu watano wako na sifa mbili, ni viziwi na vipofu. Hebu jiulize swali, mtu mkiziwi na kipofu utaongea naye vipi? Ingekuwa kidogo mkiziwi na yuaona, ungemuonesha ishara ishara kidogo, lakini ni kiziwi na haoni, utamuoneshaje ishara? Basi akaendelea akaketi, wale watoto wakafanyiwa vipimo, akaambiwa watatu waweza fanyiwa operation biidhnillah, wakaweza kufanyaje? Wakaweza kusikia na wakaweza kuona. Kafanya operation, labda ni mishipa fulani imeblock, ifanywe operation iwekwe sawa, alafu watasikia na wataona. Sasa ikawa yatafuta namna asaidiwe ili awapeleke hawa watoto hospitali, washughulikie watoto watatu. Akapata mfadhili mmoja, akamwambia nataka pesa ngapi? Nataka pesa kadhaa cash. Hizi hapa pesa, peleka watoto wako hospitali, na hii ni ufunguo wa gari pia nakupatia, tumia ile gari ni lako, na hizi pesa chukua, wapeleka watoto hospitali. Jamaa akawa na furaha nyingi kibao, pesa nimpata na gari nimpewa.
Fasta yuenda nyumbani haraka wachukua watoto. Kaenda, alipofika hajazima gari wala hajafanya chochote, kufungua mlango fasta kwenda kuwabeba watoto aje awatie ndani, huyo aende asichelewe. Pesa ameziacha pale, gari iko on, ametoka kwenda kuchukua watoto. Ankuja mbeba watoto wawili, akifika hakuna gari, hakuna pesa, zote zimekwenda. Stress, stress, stress kubwa sana. Jamaa akaenda zake polisi kushtaki na kuelezea. Polisi akaandikisha, kisha baadaye akamwambia asa fi khair la'alla Allah yuhdithu ba'da dhalika amra, huenda Allah akatoa jambo zuri baada ya hilo lilokumba. Mshairi ama wenye hekima sema faqul asa ba'da al-asa asa asa anka al-asa yufarraju. Faqul asa ba'da al-asa asa asa anka al-asa yufarraju. Asema kuwa na dhana njema kwamba huenda kuna kheri kwa hili jambo, baada ya kuwa umekumbwa na jambo lenye huzuni, baada al-asa, baada ya kukumbwa na huzuni na jambo lenye dhiki, sema asa asa, huenda kuna kheri. Anka al-asa yufarraju, huzuni yako itakuja faraja baada yake. Usipatwe na dhiki kabisa, usipatwe na dhiki. Mtu akukupatia ndimu usema huyo amenichukia, tengeza juisi ya lemon kunywa. Usipatwe na dhiki. Mtu akukupatia nyoka usiuduke, faidika na ngozi yake. Yaani usiwe na dhiki kabisa, la ta pressure wala tapanic. Usiwe na pressure wala usipanic. Sasa jamaa amepatwa na dhiki, akaenda zake, kama tukipata habari yoyote kuhusu hilo gari nini nitakujulisha. Siku zikasonga zikasonga zikasonga, polisi siku hiyo akampigia simu, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh, njoo bwana, niko na bishara. Yule jamaa akamwambia naja, lakini kwanza nakupa bishara yangu kabla yako. Alipofika bwana, amekuja bishara bwana. Bishara ni gani? Wale watoto watatu niliambiwa watapona kwa operation, sikuwapeleka hospitali, sikuwafanyia chochote, niliombea Mungu tu. Wote waona, wote wasikia, wote watatu wako wazima, kana kwamba hawakuwa na tatizo lolote. Na huyu polisi ambaye ana bishara yenyewe, gari liko sawa na pesa zako kamili tumezipata, ndo hizi hapa, chukua. Masemaji ingekuwa ameenda na hilo gari na watoto wake hospitali akatibiwa, kulikuwa kuna guarantee watapona kweli? Hamna guarantee. Lakini Allah hakumjalia aende na zile pesa, akakumbwa na mtihani, watoto wakapona kwa uwezo wa Allah, na pesa zikutumika zilirudi kamili, na gari lake akalipata vile vile zuri kabisa, halina tatizo yoyote. Kwa hiyo pale unapodhikika na mambo na pale unapoona mambo yako yamebanika, jua kurudi ni kwa Allah tabaraka wa taala. Ridhika wewe, usikose furaha, jua hiyo kuna kheri ndani yake. Hata Musa alayhi salatu wassalam alikuwa yuko na njaa sana. Musa yuko na njaa kupita maelezo. Hebu semeni, mtoto mdogo huyo anyonya mara ngapi? Mtoto ndo amezaliwa anyonya mara kila wakati unataka kunyonya, kila wakati unataka kunyonya, na yuko na njaa. Firauni akafanya mpango, akaleta wanawake wamnyonyeshe. Akaletwa mwanamke mwenye maziwa ya Brookside, ikaletwa mwanamke mwenye ya KCC, ikaletwa mwanamke mwenye Lato, ikaletwa mwanamke mwenye Ilara. Wanawake wote waletwa, lakini Musa asema la. Allah sema waharramna alayhi almaradhi'a min qabl, tumemharamishia asinyonye maziwa ya mwanamke yoyote, lakini walia njaa hivyo hivyo, hanyonyi na walia njaa. Ni mtihani, si mtihani? Mtihani. Lakini kumbe subhana malikul quddus, Allah alikuwa atakumrudisha kwa yale yale maziwa yake ya mala yale ambayo kwamba yako kwa mamake yale, si Brookside wala KCC, ili apate kurudi kwa mamake.
Farajanahu ila ummihi kay taqarra ainuha wala tahzan. Lau Allah angejalia huyu anyonye kwa mama mwingine asiyokuwa mamake, ingepatikana sababu yeye kurudi kwa mamake. Sasa kule kuziwiliwa asinyonye kwa mama mwingine ndio ikawa ni sababu ya mamake kuja kumnyonyesha mtoto wake katika kasri ya mfalme, kisha yamnyonyesha mtoto wake na kwa juu yualipwa. Nyumba ya mamake Musa ilikuwa nyumba ya kimaskini, lakini pale mamake Musa alianza kumnyonyesha Musa kwa kasri ya Firaun. Hiyo ndio ilikuwa nyumba ya kitajiri katika nyumba za Banu Israili. Kwa nini tena uhuzunike? Ridhika, furahika, jua ya kuwa Allah tabaraka wa taala yuko na wewe, atakufariji tu. Idha bulita fathiq billahi warda bihi inna alladhi yakshifu albalwa huwa Allah idha qada Allah fastaslim liqadarihi ma limri'in hilatun fima qada Allah alyasu ahyanan yaqta'u lisahibihi la tayasanna fa inna as-sani'a Allah. Asema ukitainiwa, fathiq billahi warda bihi, kuwa na thika na yakini na Allah na ridhika. Inna alladhi yakshifu albalwa huwa Allah, anayeondosha mabalaa ni Allah tabaraka wa taala. Idha qada Allah fastaslim liqadarihi, Allah ikiwa amekidhi jambo likupate, jisalimishe kwa kadari aliyokadiria Allah. Ma limri'in hilatun fima qada Allah, binadamu hana ujanja wowote kwa kile Allah ambacho kwamba ashakikidhi kiwe. Alyasu ahyanan yaqta'u li sahibihi, kukata tamaa mara nyingine inampeleka mtu pabaya na inamkatiza na mambo mengi mazuri. La tayasanna fa inna sani'a Allah, usikate tamaa, elewa ya kuwa mwenye kutengeza mambo yote ni Allah tabaraka wa taala. Ridhika kabisa. Jambo la mwisho ama sababu ya mwisho inawafanya watu waweze kupatwa na stress. Nadhani leo tutamaliza tu na hii sababu peke yake, kisha tutakuja kuongelea athari na athari za stress na tiba ya stress. Lakini jambo la mwisho inayopelekea mtu apate stress ni adhunubu wal maasi, mtu kufanya madhambi na mtu kuwa na maasi, utapatwa na nini? Na stress. Kwa nini nasema hivi? Hii simu ni kitu kimetengezwa ili kisalimike na virus, ili kiwe kizuri, udumu nacho, kisikupatie tabu. Utafanyaje? Utatumia vile ulivyoelekezwa na mtengezaji kutumia. Yani zile rules na protocols zilizowekwa za kukuelekeza namna kutumia simu, ukizifuata hizo, bila shaka simu yako itakuwa iko barabara, iko vizuri, si ndio? Na hivyo hivyo sisi, ili tusio na dhiki, tusio na stress, tusio na mashaka, tusio na tabu, tukifuata vile yule aliyetuumba ametuelekeza, tutaishi na furaha. Lakini tukienda kinyume na yule aliyetuumba ametuelekeza, nataka mfanye hivi na hivi, mtaishi na raha. Tuenda kinyume alafu tuitaka raha. La. Fa imma ya'tiyannakum minni huda faman tabi'a hudaya fala yadhillu wala yashqa waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka. Itawakujieni nyinyi uongofu wangu, maelekezo yangu. Faman tabi'a hudaya, atakayefuata uongofu wangu, fala yadhillu wala yashqa, hatapotea na wala hatapata mashaka, takuwa na furaha, yeye hana mashaka. Lakini atakayeenda kinyume na uongofu wangu, fa inna lahu ma'ishatan dhanka, atakuwa na maisha ya dhiki sana.
Maisha ya dhiki. Kwa hiyo pale wewe unapomwasi Allah, fahamu tu ya kuwa kule kumwasi kwako Allah kuna kuletea dhiki na stress na mashaka, utapata raha. Na mimi nashangaa sana na wale vijana ambao kwamba wao wakipatwa na stress, shetani wawadanganya kwamba ukisikiliza miziki waondosha stress. Kusikiliza miziki baada ya kuwa na stress ni sawasawa na kupigilia msumari katika kidonda. Wewe unaondosha stress ama unaongeza stress? Kwa sababu hizi dhiki zaletwa na maasi, stress zaletwa na maasi. Alafu umekumbwa na stress wasikiza mziki, yani waendelea kumaasi Allah kwa kudhania ya kuwa kule kumaasi Allah ndio wewe kufarijika. Utakumalizaje stress? Hauwezi maliza. Usione kwamba ukisikiza mziki wewe ndio stress zaisha. Stress zaanza. Wewe waache kusikiza maneno ya Mungu ambayo kwamba ni rahma. Waache kusikiliza maneno ya Mungu ambayo kwamba ni baraka. Waache kusikiliza maneno ya Mungu ambayo kwamba ni nur. Waache kusikiliza maneno ya Mungu ambayo kwamba ni ruh. Waache kusikiliza maneno ya Mungu ambayo kwamba ni hayat. Wasikiliza maneno ya shetani alafu utaka upate happiness. No, utakuwa na stress milele na milele, hauwezi kuwa na raha. Hii Qur'an ndo Allah sema ma anzalna alayka alqur'ana litashqa, hatuja kuteremshia Qur'ani wewe ni mashaka kwako. Innama anzalnahu litas'ada bihi wa litus'ida bihi al-akharin, tumekuteremshia Qur'an ili wewe upate saada na furaha kupitia Qur'an na wengine wapate saada kupitia Qur'an. Kwa hiyo hiyo ni sababu nyingine ambayo kwamba inamfanya mtu aweze kupatwa na stress, madhambi na maasia. Kwa hadithi ambayo kwamba nimetangulia kusoma, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema idha kathurat dhunubu al-abdi wa lam yakun lahu ma yukaffiruha, ikikithirika madhambi ya mja na hawi asiwe na jambo lenye kupelekea madhambi yake hayo kufutwa na kusamehewa, ibtalahu Allahu bilhuzni liyukaffiraha anhu, Allah anamtahini kwa huzuni na stress ili apate kumfutia hayo madhambi. Tamaliza na maneno mawili ya maulama. Maneno mawili, neno moja tu la maulama. Asema Ibn al-Jawzi rahimahullah ta'ala, ra'aytu sababa al-humumi wal-ghumumi al-i'radu 'an Allahi 'azza wa jalla wal-iqbalu 'ala ad-dunya wa kullama fata minha shay'un waqa'a al-hammu lifawatihi. Anasema nimeona sababu ya hamu na stresi ni kule mtu kumpuuza Allah tabaraka wa taala na kuiwania na kuielekea na kuikimbilia dunia, na kila anapokosa kitu katika dunia anakuwa na stresi kwa kile kitu alichokikosa. Kiwa wewe hamu yako ni dunia, hauna haja na mambo ya Allah tabaraka wa taala, utabakia kila wakati ukiwa na stresi. Mpaka hapa ndugu zangu Waislamu tutakoma, na tukiweza kupata fursa siku nyingine tutaendelea kwa kuongelea athari ya stress na tiba ya stress. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.